Hello, mambo vipi? Kama kawaida mwanamichezo tunakutana katika seke seke za kimichezo ikiwa leo ni Jumatano tarehe 12, heri ya sikukuu ya Mapinduzi. Kumbuka kwamba leo tunaadhimisha miaka 58 ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Tukaribie basi katika michezo. Mimi ni Grace Milanzi. Kwa kwanza tu ni kwamba fainali ya Kombe la Mapinduzi inakwenda kupigwa hapo kesho, Simba dhidi ya Azam FC. Kumbuka kwamba hao ndio wameweza kutinga katika hatua ya fainali, na utaona fainali inakwenda kuwa ya aina yake. Azam wakati yuko katika hatua ya nusu fainali, wakati anamtoa Young Africans, uliona mpambano jinsi gani ulivyokuwa mkali. Lakini pia kwa Simba wakati yupo katika hatua ya nusu fainali ambapo aliweza kumtoa Namungo FC kwa mabao 2-0, utaona pia jinsi gani upinzani ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo siku ya kesho tunakwenda kushuhudia fainali ya aina yake, tunakwenda kushuhudia fainali ya heshima, huku Pape Ousmane Sakho, Meddie Kagere, Chris Mugalu. Lakini pia kwa upande wa Azam FC kuna mtu kama Tepsi Evans, kuna mtu kama Kenneth Muguna, moja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana katika klabu ya Azam FC. Kipi ambacho kinaweza kutokea katika siku ya kesho? Tusubiri na tuone kipi ambacho kinakwenda kutokea. Lakini pia ikumbuke baada ya Namungo FC na Young Africans kuweza kutolewa siku ya jana, Yanga wameweza kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujipanga vizuri na mashindano ambayo yanafuata. Ukumbuke kwamba Yanga wanakwenda siku ya Jumapili, watakwenda kule Tanga kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini mbali na hapo pia wataenda kule Moshi ambapo watacheza mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi ameweza kushangaa kidogo kutokana na timu yake kuweza kutolewa katika hatua ya nusu fainali, lakini pia kwa upande wake haijawa kubwa sana ama hajashangaa sana kwa sababu ametolewa katika hatua ya nusu fainali. Pengine ingetolewa katika hatua za mwisho, hatua za nyuma nyuma huko kidogo, ingekuwa ni kazi kubwa sana. Lakini pia ameweza kunukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akiweza kusema ya kwamba namuamini sana Cedric Kaze, kwa yoyote kwa yote wamerejea jijini Dar es Salaam na wanajipanga vizuri kabisa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inafahamika kama NBC. Lakini katika kimataifa mwanamichezo, kumbuka kwamba kombe la mataifa ya Afrika linazidi kushika hatamu. Siku ya jana michezo miwili imeweza kuendelea, Nigeria dhidi ya Egypt, Nigeria akiweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Tukumbuke Egypt ambayo anacheza Mohamed Salah, lakini siku ya jana alishindwa kufanya chochote na Nigeria akaweza kuondoka na pointi 3 hizo muhimu. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulibeba hisia za watu ni Algeria dhidi ya Sierra Leone, ambapo Algeria hawakuweza kufungana, walitoka sare ya bila kufungana, tunaita sare tasa. Lakini golikipa wa Sierra Leone, moja kati ya magolikipa ambao wameweza kuwa na saves nyingi sana katika michuano hii ya AFCON, golikipa mwenyewe anajulikana kama Mohamed Ntabalie Kamara, moja kati ya magolikipa ambaye amekuwa na save nzuri katika mchezo wa jana, na hiyo inaweza kumfanya kuwa moja kati ya magolikipa wenye saves nyingi katika michuano hii ya AFCON kwa mwaka huu 2022. Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Grace Milanzi.